Bana, siku za nyuma hapa kuna stori mbalimbali ambazo zilikuwa zinaongelewa, lakini watu wengi walishangazwa sana kuona kwamba Mama Diamond Platnumz mara nyingi sana akiwa anakula au anafanya kazi nyingi sana za hapa na pale, huwa anatumia mkono wa kushoto. Hilo ni jambo ambalo lilikuwa linaongelewa sana. Sasa kwa dini ya Kiislamu, unajua bwana, kutumia mkono wa kushoto ni jambo ambalo haramu kabisa, ni jambo ambalo halipendezi kabisa, kwa sababu huo unaitwa mkono wa shetani. Of course ni mkono ambao hauruhusiwi kutumia kula kama Muislamu na vitu kama hivyo. Sasa hili jambo inaonekana Mama Diamond Platnumz kuanzia mtoto mdogo alishazoea kufanya hivyo, na inaonekana kabisa kufunzwa, na inasemekana kwamba hata mjukuu wake mmoja, sijajua ni nani, itakuwa Tiffah au huyu mtoto wa Tanasha Donna, na yeye pia anatumia sana mkono wa kushoto. Sasa Watanzania waliguswa sana na hizo video mbalimbali ambazo zikaonesha Mama Diamond Platnumz anatumia mkono wa kushoto kwa ajili ya kula. Sasa bana, kuna hii hapa video. Video hii inaonyesha Mama Diamond Platnumz anakula hapa, na kwa jinsi ambavyo imerekodiwa tunajiuliza kwamba huu hapa ni mkono wa kushoto. Of course unajua Snapchat ukirekodi video sometimes mkono wa kulia unaonekana kama kushoto, alafu kulia, alafu kushoto unaonekana kama kulia. Sasa moja kwa moja nikasema hapana, nikuletee hapa video uitazame vizuri. Unahisi hapa Mama Diamond Platnumz anatumia mkono wa kushoto au kulia, lakini kwa hizi pete alizovaa inaonekana kama huu ni mkono wa kushoto. Sasa pengine hadi sasa hivi bado anatumia mkono huo huo, mkono wa kushoto, ambao kikweli wa Tanzania hawajapendezwa na hawapendezwi kuona kwamba huyu mama anatumia mkono wa kushoto katika kulia au kula. Bana, tazama vizuri kabisa hapo video na utaniambia mawazo yako haswa ni yapi kuhusiana na jambo hili na afanyaje ili basi aache hiyo tabia ya kutumia mkono wa kushoto. Nikushukuru sana bana. Mimi naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Asante sana.